Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa kuweza kusimama kwa muda mchache kwa ajili ya neno ya utangulizi. Mungu ni mwema na ashukuriwe siku zote. Pia niweze kutoa tangazo tu moja, na ikiwemo moja ya sababu ya mimi kusimama mahali hapa, kwamba vijana wa Mwananyamala waliopo chini ya idara, kuna kitengo cha uinjilisti cha vijana wa mahali hapa kinaendelea, na siku ya Jumanne kwa muda wa saa 7 kitengo hicho kitakuwa na kikao. Kwa hiyo kama Mungu amekugusa na unaojisikia kuungana na wainjilisti wa mahali hapa na unajisikia kuungana na vijana wenzako pia, basi tunakukaribisha sana Jumanne saa 7 tutakuwepo ukumbini huko juu kwa ajili ya kuzungumza na kuangalia namna ya kufanya uamsho kama Mungu alivyotuongoza na anavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neno la utangulizi lipo katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza, unaweza ukaruka pia mstari wa 5 na wa 9, na katika kitabu pia Ayubu 14 mstari wa kwanza ule wa 5 na wa 9, Yohana 14 sura ya kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema katika Yohana, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Katika Ayubu 14 imeandikwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, naye hujaa tabu. Na mstari ule wa 5 na wa 7 na wa 8 unafafanua juu ya mwanadamu huyu. Lakini katika kutafakari kwa neno hili la Yesu alipokuwa anazungumza na hawa mitume au wanafunzi wake, hapa alikuwa anazungumza habari ya msafiri. Mwanadamu ni msafiri, na mwanadamu huu ameuvaa mwili, na huu mwili una tabia mbili. Tabia ya kwanza, mwili huu unauvisha, yani unauvalisha, kwa maana unavaa nguo, unajistiri vizuri. Na tabia ya pili ya mwili huu, unaulisha kila wakati, muda wote, asubuhi na unaulisha na jioni unaulisha. Lakini pamoja na kuustiri mwili huu kwa namna yoyote ile ambayo wewe unaijua, mwisho wa haya yote mwili huu una rafiki yake, na rafiki wa mwili huu ni kifo. Mwili hauna rafiki mwingine, rafiki yake ni kifo. Lakini lengo la ujumbe wangu mpendwa ni Kukumbusha na kukuonesha umuhimu wa kufanya mambo kwa wakati uliopo na ujapo, pasipo kusubiri wala kuchelewa kama msafiri. Na mara nyingi Wakristo kama mimi, kama wewe, tumekuwa ni Wakristo ambao tunatembea katika nyanja za mazoea na tabia na tamaduni tunazoziishi, lakini tufahamu kwamba sisi, mimi na wewe, ni wasafiri. Na msafiri yeyote yule anapotaka kusafiri lazima afanye jambo moja. Jambo moja kwanza, lazima ajiandae. Na huyu msafiri ninayemzungumza ni wewe mwanadamu, ni wewe mwanadamu ambaye Ayubu alipokuwa akipitia katika mambo magumu, Ayubu alitambua kwamba yeye ni mwanadamu. Na sifa mojawapo ya mtumishi huyu Ayubu alikuwa ni mnyenyekevu, mcha Mungu, mtu anayeepukana na uovu wa aina yoyote. Lakini katika mapito yake alitambua kwamba yeye ni mwanadamu, na muda wote amekaa mahali hapa alikuwa akifahamu kwamba yeye ni msafiri. Ndio maana akasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Alitambua kabisa. Ndio maana alijiandaa akajiweka vizuri katika habari katika maisha yake ya safari yote aliyokuwa nayo, na katika mapito aliyopitia hakuwa na shida yoyote, kwa sababu alijiandaa vema. Na jambo la pili, unapokuwa unajiandaa kama msafiri, unajua huwezi ukajiandaa leo kuondoka kama jana hujafanya maandalizi ya leo kuondoka. Lazima jana uwe umefanya maandalizi ili leo uwe tayari katika kujiandaa kwako kuondoka moja kwa moja. Ndio maana mtu anapotaka kusafiri leo anapanga, anaweka ratiba sawa. Kesho asubuhi anajiandaa kwa mavazi, anajiandaa kwa kila kitu, kwa nauli na vitu vingine ili asafiri. Lakini katika habari ya msafiri nitazungumzia juu ya mambo manne katika safari ya msafiri. Moja ni ile ambayo nalizungumza kwa habari, lazima unapotaka kusafiri lazima ujiandae. Na huyu msafiri nayemzungumzia mahali hapa, wapendwa, sizungumzii habari ya vyombo vya habari, sizungumzii kitu, bali nakuzungumzia wewe mwanadamu ambaye wewe uliyemwamini Kristo, wewe uliyempokea Kristo. Unapofika mahali ya kwamba ya kujifahamu kwamba wewe ni msafiri, kuna mambo ambayo utatembea nayo, na kila mmoja mmoja, kila mtu atakayekuona atasema hakika wewe ni msafiri. Kwa moja ya jambo ambalo msafiri yoyote anatakiwa kulifanya kabla hajasafiri ni maandalizi. Na msafiri yoyote anapokuwa anajiandaa, jambo la pili, anajua mahali anapokwenda. Huwezi ukawa unaweka maandalizi ya kusafiri ya safari ulionao ukawa hujui mahali unapokwenda. Na jambo la tatu, msafiri yeyote anayetaka kusafiri huwa anajua njia ipi atapitia ili aweze kufika anakokwenda. Na jambo la nne ambalo nimezungumza, lazima msafiri yeyote anayetaka kusafiri ajue anakokwenda na atafikia wapi hapo anapokwenda. Na hii mifano minne ni mifano yako, ni mifano yangu. Nimesema kwamba ujumbe huu ni wa kukumbusha kwamba wewe ni msafiri. Kijana mwenzangu, wewe ni msafiri. Nilipokuwa naongea na mzee mmoja ana miaka 70, ananiambia sasa umri wangu huu Yaani siwezi kutembea kwa kiasi kile ambacho nilipokuwa natembea enzi zile nilipokuwa kijana. Nilitembea sana, nilikuwa na uwezo wa kutoka Mbezi nikafika Kivukoni kwa mguu. Natembea vizuri tu kwa mguu, lakini sasa hivi siwezi. Maana yake katika nyakati zake na muda wake amejiona kwamba hawezi tena. Kama ni safari kwa tafsiri kwamba ameshafika kwenye hatua ya nne ya kujua wapi anapoelekea katika safari. Biblia inasema kwamba sisi ni wapitaji na sisi ni wasafiri. Ninapozungumzia kwa habari ya msafiri, mpendwa, nataka nikuambie kwamba maisha unayoyaishi hapa ni ya muda, ni ya muda. Na inawezekana kuna maisha unayoyaishi, inawezekana unaishi kienyeji tu, lakini nikuambie kwamba maandalizi ya mtu, maandalizi ya kijana, kwa kuwa naongea na vijana zaidi, yapo katika Kristo Yesu. Kama Mkristo ambao unamwamini Kristo, mshike Kristo kweli kweli, ili watu wakuonapo wamuone Kristo ndani yako. Tahadhari ninayoweza kukupa, usiishi kimazoea au usiishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea ndio huku ambako nazungumzia ni kwamba mtu ni msengenyaji na ameishi maisha ya usengenyaji, na anaona kwamba anapomsengenya rafiki yake, anapomzungumzia vibaya rafiki yake, yeye anaona ndiyo sifa. Na katika safari ya Mkristo anakoelekea kuna sehemu kuu mbili. Safari ya Mkristo imebeba njia hizi mbili. Na ninapozungumzia habari ya msafiri, lazima nizungumzie habari ya hizi njia. Safari ya Mkristo imebeba njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya ufalme wa mbinguni, na njia ya pili ni njia ya shetani. Kama wewe maisha yako unaishi maisha ya uongo, maisha ya usengenyaji, maisha ya unafiki, maisha ya uovu, fahamu kwamba njia yako ni njia ya jehanamu, njia ya shetani. Ijapo unaonekana uko vizuri, unaonekana ni mwimbaji, unaonekana ni mhubiri, unaonekana ni mpole, ni mnyenyekevu, lakini kama maisha yako ni maisha ya usengenyaji, ya unafiki, ya uovu, na kuambia jehanamu, shetani, njia hiyo ya shetani inakuhusu. Lakini walio wa Kristo, Biblia inasema Yesu alipowaambia kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, maana ya kwamba mtu ambaye anamwamini Kristo basi ameiona njia ya uzima. Lakini watu ambao wengi wamepotea kwa kushikilia jina la Kristo, lakini ndani yao hawana Kristo ndani yao. Hawa hao ndio wasengenyaji, hawa hao ndio wanafiki, hawa hao ndio waongo, hawa hao ndio matapeli. Ni kuambia jehanamu inakuhusu. Paulo anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu. Mhubiri anasema enyi vijana, zikumbukeni siku za ujana wenu kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa tafsiri ya kwamba ni ujumbe naokuambia ambao nakukumbusha kwamba kama usipomshika Kristo kweli kweli, njia ya jehanamu inakuhusu, njia ya shetani inakuhusu. Hiyo ni tahadhari nimekupa. Tunapotoka kwa habari ya tahadhari, nikupe neno moja katika ujumbe wangu. Nimekuambia juu ya habari ya msafiri. Msafiri, nimezungumza mambo manne.
Msafiri yoyote lazima ajiandae, awe na maandalizi. Kama mpendwa huna maandalizi, kijana mwenzangu, kwa nyakati hizi, nyakati za hatari, za majira ya hatari, kama huna maandalizi ni kitu bure. Hata ukisifu, hata ukiimba, hata ukishangilia, hata ukisifiwa, ukipongezwa, ukienda vyuo na vyuo ukasoma, una elimu na degree, kama hujambeba Kristo kweli kweli, na watu wanamwona Kristo ndani yako, ndani yako kajishuhudia Kristo unayo, na kuambia jehanamu ya kuhusu. Ndio maana leo mtu anaweza kusimama mahali hapa akauliza tu swali moja, hivi ukifa leo nani mwenye uhakika wa kuingia katika ufalme wa Mungu? Unaweza ukashangaa mkono mwingine ukasema, yani mwingine anashosha mkono hivi, mwingine yani kama anapeleka hivi, mwingine kama anapeleka hivi, kwa kuwa watu wengi hawana uhakika. Huo ndio ukweli. Lakini nataka nikwambie juu ya habari ya msafiri. Zingatia haya mambo. Leo inawezekana umesikia ujumbe huu na ndiyo tabia yako. Inawezekana tabia yako wewe ni msengenyaji tu, ni mnafiki tu, ni mwongo tu, ni tapeli tu. Leo chukua maamuzi. Tunapoendelea na ibada hii, hii ibada hii ni ibada ambayo umeitoka nyumbani umekuja hapa, na usiku huu unahitaji kumwona Mungu. Chukua maamuzi sahihi, na maamuzi hayo uyachukue kama msafiri, msafiri ambaye anajiandaa kuingia katika ufalme wa Mungu. Nina uhakika utamwona Mungu. Lakini kama utashindwa kuchukua maamuzi haya, basi Mungu aachilie neema juu ya maisha yako. Na jioni ya leo unapoenda kujikabidhi mbele za Mungu, mpendwa, hebu chukua hatua. Dira ya msafiri, dira yako kama Mkristo ni neno la Mungu. Yesu anasema mimi ndiye njia. Na kama dira yako neno la Mungu, ukisoma ile Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa neno. Maana yake kwamba Yesu ndiyo neno. Mshikilie Yesu. Mshikilie Yesu mpendwa. Na nikwambie kwamba nimezungumza kwa habari ya msafiri. Inawezekana wewe upo kabisa na maisha yako upo upo tu, lakini na unatamani na wewe ujiandae katika safari ya kuurithi ufalme wa Mungu. Sisi tuliopata neema ya kumpokea Yesu, sisi ni wasafiri, na safari yetu ni kwenda katika ufalme wa Mungu. Safari yetu, majina ulio nao hapa yakaandikwa katika kitabu cha uzima milele. Na kama hujafika kwenye nafasi ya kumpokea Yesu Kristo leo, basi na upo mahali hapa leo, iwe neema yako ya kumpokea Yesu Kristo, ili na wewe uwepo katikati ya wasafiri wanaotafuta ufalme wa Mungu. Na Mungu atakutia nguvu, na Mungu atakuponya, na Mungu atakuokoa, kwa kuwa upo tayari kuingia katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, neno hili lifanyike baraka. Nijiandae kikamilifu kuwa na maandalizi mazuri ya kutafuta utakatifu. Mpendwa, fahamu unakokwenda ni katika ufalme wa Mungu. Usirudi nyuma, usikatishwe tamaa, na Mungu hatakuacha, bali Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa neema na kibali. Ubariki kila aliyepokea na aliyekula chakula kitamu hiki katika jina la Yesu. Amina.
Unaweza ukaongeza makofi mengi.